MGN, chaneli yako iliyo bora zaidi. Pamoja tunaweza.
Naam, uhali gani wapendwa watazamaji wa MGN? Basi leo twende kuiangazia makala inayohusu aliens. Pia usikose kusubscribe chaneli hii ya MGN. Kuna minong'ono na maneno ya wazi kwamba kuna viumbe wa ajabu wamekimbilia katika dunia na kusababisha hofu na wasiwasi wa maisha ya binadamu wa kawaida. Kwa mujibu wa mwanasayansi wa fizikia na nyuklia raia wa Canada Bwana Santoni Friedman amesema dunia imekuwa ikitembelewa sana na viumbe wa ajabu maarufu kama aliens kwa lengo la kuangalia mienendo kadhaa ya kiteknolojia na maisha ya kawaida, na muda sio mrefu wataweka makazi kabisa duniani. Bwana Friedman alikuwa akichunguza ajali ya chombo za anga za juu, hususan ajali ya mwaka 1947 iliyohusisha chombo cha anga kilichopata ajali mbaya katika anga za juu na kueleza kilipotezwa na kitu kisicho cha kawaida kabisa kilichokuwa na viumbe wa ajabu. Aidha amesema faili lenye taarifa za siri sana za CIA juu ya uwepo wa viumbe hao ni moja ya ushahidi wa uwepo wa viumbe hao. Anasema anafikiri viumbe hao maarufu kama aliens wanataka kulinda anga lao ambalo limekuwa likitembelewa sana na vyombo na binadamu kutoka duniani. Aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Canada Paul Hellyer alisema dunia imekuwa ikitembelewa na viumbe hao kwa miongo kadhaa sasa. Mwaka 1995 viumbe hao waliitembelea dunia na mwaka 1961 kulikuwa na vyombo vya anga vya juu vya ajabu 50 vilivyojulikana kama UFO na visivyo vya kawaida kabisa vikiruka kutoka kusini ya dunia vikielekea Urusi na Ulaya. Huko Amerika ya Kusini, kwa jamii ya Inca inaaminika kuwa bengi ambao ni supernature wanatokea mawinguni na wana rangi nyeupe mfano wa chaki. Lakini tukienda Mesopotamia, ambapo kwa sasa ni kama eneo la Iraki ya kusini mwa Uturuki pamoja na sehemu chache za nchi ya Syria, kuna jamii zina imani ya hawa viumbe waliowaita majina ya Auhula na Mazda, wakiwa wana maana ya kwamba roho zenye ujuzi wa mambo ama roho za wataalamu wa teknolojia. Pia wanaamini kuwa walikuwa wakisafiri kwa kutumia chombo kilichokuwa mfano wa kisosi kinachotoa mwanga mkali sana, kwa haraka haraka ni UFO hiyo. Amerika ya Kaskazini nayo, ambapo hapa tunaangalia jamii ya Wahindi wekundu ama Red Indians waliojulikana kama kabila la Hopi, ambao nao wana imani ya kukutana na hawa bengi na kuwapatia jina la Bahana, wakiwa na maana ya ndugu weupe kutoka mawinguni. Hawa bengi waliwapatia wanajamii hawa uwezo wa aina mbalimbali kama vile ujuzi wa kuwinda pamoja na ujuzi wa mambo ya kidunia. Lakini pia India kuna jamii zinazoamini hawa jamaa, ambapo wanawaita Asura, kumaanisha miungu weupe wa upepo. Jamii mbalimbali ziliweza kupata ujuzi kutoka kwa hawa jamaa, lakini pia jamii ziliamini kuwa hawa jamaa wanaishi katika dunia yao ambayo imejaa teknolojia ya kiwango cha juu sana, kwani huko kwao kuna ndege mfano wa visosi. Pia maisha yao yalikuwa ni mazuri sana kupita ya dunia. Mnamo mwaka 1954 Rais wa 34 wa Marekani Bwana Dwight Eisenhower alikutana na hawa jamaa kwenye military base huko Marekani katika kikao cha siri. Taarifa hii ilivuja kutoka kwa Bwana Captain Major Robert O. Dean ambaye alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wa juu wa jeshi kipindi hicho. Kwa maelezo yake anadai kuwa viumbe wale walikuwa wakiongea kwa mtindo wa mentality zaidi, kwani walikuwa hawafungui kinywa kabisa na walikuwa ni warefu mpaka kufikia futi 9.5. Lakini tukiliangazia eneo la Area 51 huko Marekani, eneo hilo ndio hadi leo wapo the two white tall aliens. Ukweli ni kwamba vitu vingi wanavyofanya hawa jamaa sio akili za kibinadamu, wanapewa na aliens ambao wana uwezo wa kuishi hadi miaka mingi sana, si chini ya 10,000. Unadhani mpaka watu wamefikia hatua ya kufanya projekti ya Kin bila msaada wa hao viumbe, projekti ambayo ikikosewa kidogo tu itadestroy dunia nzima.